Duniani kila mtu hutamani kuacha alama kwenye historia ya maisha yake. Fungua akili yako kwa kuruhusu akili kupokea mawazo ya watu wengine ili akili iweze kufanya kazi kama akili yenye akili. Katika hayo yote, karibu tusikilize kisa kimoja kutoka kwa lejendari barani Afrika na duniani kwa ujumla. Na si mwingine anaitwa Lucky Dube. Enzi za uhai wake, mwandishi mmoja alipata nafasi ya kufanya mahojiano na Lucky Dube, moja ya alama kubwa ya mziki wa reggae Afrika na dunia kwa ujumla. Mwandishi alianza kwa kumuuliza, nafahamu umetoa album nyingi zenye nyimbo nzuri na za kuvutia sana. Kati ya nyimbo zako zote ni nyimbo zipi wewe binafsi unazipenda sana? Ilimchukua kama dakika 2 kufikiri jibu, huku akimtazama usoni mwandishi na kutikisa kichwa chake, hali iliyoruhusu rasta zake nzito kichwani kutikisika. Lucky Dube akajibu, zote ni kazi zangu na nazipenda, lakini kuna nyimbo ambazo nilizitunga kutokana na hisia kali za ndani. Nyimbo hizo ni Remember Me, This Choice I Made, Together as One, Different Colors One People, Reggae Strong, My Son na God Bless the Woman. Mwandishi akamuuliza, nilitegemea nyimbo kama Prisoner ingekuwa sehemu ya nyimbo hizo, maana ndiyo ilifanya dunia itambue kipaji chako. Lucky Dube akamwambia, siku zote anza kutazama mtazamo wa ndani kabla ya kutazama nje wanasema nini juu yako. Prisoners ni wimbo mzuri na sikatai, ni moja kati ya nyimbo zangu bora kabisa, ikibeba ujumbe mkubwa kwa wanadamu wenye vifungo mbalimbali mpaka vile vya kushindwa kufanya maamuzi binafsi ya mustakabali wa maisha yao. Lucky Dube aliendelea kuongea akiruhusu macho yake makubwa ya duara kumtazama kwa umakini mwandishi yule wa kike kutoka CBC. Umoja ni kila kitu katika ulimwengu huu ambao umegawanyika katika tabaka mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zinapunguza ufanisi wetu katika maendeleo mbalimbali na ukuaji wa fikra zetu. Mfano, katika ule wimbo wa Together as One nilitoa mfano jinsi gani wanyama kama mbwa na paka ambao Mungu hakuwapa utashi hugombana na kupatana. Kwa nini sisi binadamu tu wagumu wa kusameheana na kupatana? Hiyo ina maana umoja haupo wala upendo haupo. Familia nyingi Afrika na duniani kote zimekuwa wahanga wa kushindwa kulea watoto wao pamoja kutokana na ugomvi wa baba na mama ambao ama kwa hakika ndio unatupa watoto wa mitaani, umaskini, uovu wa kila aina, kwa kuwa watoto wanakuwa bila misingi bora ya malezi ya pande zote mbili. Katika kibao chake cha Oh My Son kuna sehemu anasema, mwanangu, nasikia kilio chako maili nyingi ulipokuwa, damu yako ndiyo damu yangu inayotembea mwilini mwako. Kilio hicho ndicho kinabeba hayo niliyoyasema hapo juu. Kwa hiyo hii nyimbo huikumbuka kila siku nikikatisha mitaa ya Soweto na viunga vingi vya Johannesburg kuona wanyang'anyi mitaani na wahuni wengine. Mwandishi akapigwa na butwa. Da, na kuelewa sana Lucky Dube. Ila Lucky Dube akasema, subiri nimalize, huku akijiweka sawa kitini na kusogeza kipaza sauti karibu. Hakuna kiumbe kina upendo wa ajabu kama mwanamke. Unaweza mkosoa, lakini akakuhesabu kama mtu unayehitaji huruma ya asili. Katika kibao cha God Bless the Woman kuna sehemu nimeimba, nasikia sauti ya mwanamke akiomba katika uchungu mwingi, akimwombea mwanaye kuhusu masomo na mwanaume aliyemtelekeza usiku wa manane akiwa na watoto. Hao ndio wanawake wetu Afrika na dunia kwa ujumla. Wanaachiwa familia katika mazingira magumu, lakini hawakomi kuwa wema kwetu. Mwanamke akichoka, tambua dunia pia imechoka. Lucky Dube alipofika hapo akasimama kidogo, huku akiruhusu koo lake kubwa kuruhusu kumeza mate, na tayari ndita za uchungu zilijichora usoni mwake. Mwandishi akasema, Lucky Dube, sasa nimeelewa kwa nini umezitaja hizo nyimbo, lakini mbona hukuwahi kuizungumzia kiundani imani ya Rastafarians? Kabla ya kujibu swali hili, Lucky Dube alinyanyuka kitini na kutembea, kisha alirudi kitini akiwa na dalili zote za hasira au uchungu kutokana na swali lile. Napenda reggae na upenda mziki wa reggae kwa kuwa ndiyo jukwaa langu ambalo linaniruhusu kuifikia dunia katika mambo makuu matatu, yaani utawala, mahusiano na uchumi. Imani kwangu ni matendo, na naamini katika upendo kwa watu wote, wanyama, mimea na mazingira kwa ujumla.
Pia naamini yupo ambaye amefanya sote sisi kufanyika hivi na kila kitu tukionacho na tusiyoyaona. Jibu la Lucky Dube lilimwacha njia panda mwandishi yule, na akashindwa kuendelea kumhoji lejendari ambaye alinyanyuka na kuondoka zake akiwa katika mavazi meupe. Rest in peace Lucky Dube. Story hii imechapishwa katika ukurasa wa Facebook wa mwandishi nguli wa makala anaitwa Dennis Mpagaze, lakini imeandaliwa na Samuel bin Samuel.